Na mtazamaji wa TBC1, kukaribisha katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa, na tuanze na mabadiliko ambapo klabu ya soka ya Simba hii leo imepitisha kwa kauli moja mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo baada ya wanachama wake kupiga kura 1216 za ndio, huku kura moja pekee ikisema hapana katika mkutano maalumu wa mabadiliko uliofanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Malio Cheto Njedengo alikuwa shuhuda wetu katika mkutano huo wa wanachama wa Simba kuridhia mabadiliko hayo.
Wanachama wa Simba wamejitokeza kwa wingi katika mkutano maalum wa kufanya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa klabu yao kutoka uliopo sasa na kwenda kwenye muundo mpya wa hisa. Mgeni rasmi katika mkutano huo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla anasema serikali inaridhia mabadiliko hayo kwani yataleta tija katika maendeleo ya mpira nchini.
Na niwahakikishie tu, na serikali nayo itafaidika. Manake kadri mnavyojirasimisha, kadri klabu za michezo zinavyojirasimisha, zinaelekea kwenda kutengeneza kipato, kipato ambacho kipo halali, kipo katika muundo halali, na kwa msingi huo kitatozwa kodi na nchi itafaidika zaidi.
Kabla ya kupiga kura, yakatolewa maoni mbalimbali juu ya mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ya Simba.
Klabu zinazokuwa na wanachama wengi wenye kuchangia japo si kiasi kikubwa, lakini kwa wingi wao wana uwezo wa kukusanya mapato ya kutosha ya kugharamia mambo yao ya klabu kwa ufanisi zaidi. Hapa duniani nitazitaja klabu mbili, ya kwanza ni Real Madrid na Barcelona.
Wanachama nao wakatoa maoni yao.
Simba! Simba! AI inaongoza kwa klabu bora Afrika kwa maana ya pesa. Sasa na sisi tukiingia kwenye mchakato huu nadhani tutakuwa wa pili, Mheshimiwa Rais.
Kisha ukawadia wakati wa kupiga kura, ambapo kwa mujibu wa katiba ya Simba kura zinakuwa ni za wazi na mambo yalikuwa hivi.
Sasa nawauliza wanaokubali tunyoshe vidole. Mmeona imepita kwa kauli moja, sawa sawa. Simba, Simba, Simba.
Kwa mabadiliko hayo, Simba inakuwa klabu ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuendeshwa kwa mtindo wa hisa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Naam, mabadiliko hayo kwa wanachama wa Simba wakiridhia klabu hiyo kuendesha katika mfumo wa hisa kutoka kwenye mfumo wa wanachama.